Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru na kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupatia. Tupo hapa Mji Mpya, tupo kwa ajili ya kukusanyika pamoja kama viongozi wa Praise Team. Tumekusanyika kwa sababu Mungu ana makusudi makubwa kwa ajili yetu, na tumekuwa na mratibu ambaye anatusimamia waimbaji au kikundi cha uimbaji Praise Team, na tumezidi kumwona Mungu kikamilifu akitusaidia. Hii inaonyesha picha kwamba wapi tunakwenda kama viongozi wa Praise Team na kule ambapo Mungu anataka kutupeleka. Mungu akubariki sana, twende pamoja.
Askofu akazindua kongamano la maombi na maombezi, kusifu na kuabudu katika Dayosisi ya Morogoro. Kwa mara ya kwanza dayosisi yetu inapokea jambo hili kama jambo rasmi sasa kwenye sharika zetu. Na tulipotoka pale, hawa watu waandishi wetu wa habari waliwahoji watu wengi waliokuwa kwenye semina ama kwenye kongamano lile. Kila mmoja alimshukuru sana Baba Askofu. Na mwendesha yale maombi alikuwa ndugu yetu Isaac Omari. Isaac Omari alituongezea kitu cha tofauti sana. Akasema mkitaka kufanikiwa kwenye dayosisi hii, sharika ziruhusu maombi na maombezi. Sasa maombi na maombezi huwa yanaambatana na kusifu na kuabudu. Tunaelewa na wapendwa wangu. Akasema kule Dar es Salaam sharika nyingi zilizofanikiwa wameruhusu maombi na maombezi, na Baba Askofu alikaza siku akasema kwenye dayosisi hii anategemea watu wamuone Mungu kwa viwango. Kimsingi ndio jambo tuliokuwa tunalitazamia, si ndio wapendwa wangu? Katika dayosisi yetu hatujachelewa, kumbe kila jambo lina wakati wake, kwa sababu kuna vitu hapa nimevisoma kwenye neno hili la Zaburi. Anasema Mkristo anapotaka kumsifu Mungu lazima asifu, acheze. Huwezi kumsifu umekaa tu, lazima usifu, ucheze. Lakini kwenye ile Zaburi ya 22 anasema kumbe ukisifu unamwambia Mungu ashuke, na kanuni ya Mungu huwa anashuka, anakaa kwenye sifa. Na kama mfalme anapenda kusifiwa, kwa nini sisi tusimsifu Mungu wetu aliyetupa afya, aliyetupa uhai? Na kwenye hii nyakati tunaliona hili kundi hili limepewa wajibu kwamba wao kazi yao ni kusifu, na kulikuwa na faida waliposimama kushika vinubi. Kama kulikuwa na hasira ya mfalme inajishia, kama kuna changamoto hii inaondoka. Kuna faida ya kusifu. Ndio maana ninataka tuanze na Zaburi ya 147. Nataka niwatie moyo kwamba sasa jambo la maombi na maombezi, kusifu na kuabudu kwenye ibada zetu kwenye dayosisi hii, Baba Askofu amesema sasa ni ruksa. Kwa hiyo amelisema siku anazindua, na bahati nzuri yule mzee ni mfuatiliaji. Shida ama tuseme uzuri wa mwenzetu Baba Askofu ni mfuatiliaji. Akizungumza jambo alafu akiona halitekelezeki kwa viwango alivyovitaka. Ninakumbuka siku moja akatuambia, nimewateua lakini msishangae nikatengua. Maana yake anapoona utendaji wetu haumridhishi, tupishe wapewe watu wengine wanaweza kusimamia jambo hilo. Lakini mimi kwangu kama mchungaji na mratibu nimemshukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nazungumza na waimbaji wenzangu sasa, tuwe huru, tusijifiche jifiche. Niwakaribishe kwenye kikao hiki, na kwa maneno hayo naomba niseme kwa niaba ya msaidizi wa askofu, ninafungua kikao chetu cha kwanza kabisa cha viongozi wa Praise Team katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Naam, mara baada ya neno la ufunguzi lililotolewa na mratibu wa muziki Dayosisi ya Morogoro, baadhi ya waimbaji wa kusifu na kuabudu walitoa maoni yao kuhusiana na tukio hili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunamshukuru Mungu sana kwa neema na kibali alichotupa kama kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro.
Namshukuru Mungu sana kwa neema ya pekee ambayo ametupa kama mwana praise. Leo tuna kikao hapa Mji Mpya, tumeitwa na mratibu wa mziki Mchungaji Kipakacha. Ni neema ya kipekee ambayo Mungu ametupa, lakini kipekee sana nipende kumshukuru baba yetu askofu kwa namna ambavyo ametupa nafasi hii kama wana praise. Hakika Mungu ni mwema sana. Hii ni hatua ambayo inatupa nguvu kama wana praise ya kwamba tutamsifu Mungu, tutamwabudu na kumweleza shida zetu kwa njia ya sifa. Maana hakika tunatambua kwamba Mungu anaketi mahali pa sifa. Tutafika mbali. Tunaomba maombi yenu, lakini pia tumuombee kiongozi wetu kwa ajili ya kuongoza haya mambo ya sifa yaende vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mbarikiwe sana.